Wamecheza vizuri, wamepata matokeo. Ndio ipo hivyo.
Tumeona tatizo lilikuwa Romain Folz kwa kikosi cha Young Africa, mashabiki wa Simba.
Inawezekana kwa sababu mechi ya kwanza tulipoenda Eswatini kule mpaka goli inapatikana Max Nzengeli anacheza namba 2. Sasa mimi mwenyewe sijazoea Max Nzengeli kucheza namba 2. Leo Max Nzengeli kacheza kwenye namba yake, kwenye nafasi yake, kila mchezaji kacheza kwenye nafasi yake, Yanga imepata matokeo. Maybe labda Romain Folz kwa sababu sijui, lakini huenda ilikuwa sababu. Yanga leo wamefanya vizuri, wamepata matokeo.
Bwana, vipi mechi ya bure unaionaje leo? Mapema tu.
Sio kama mechi, mimi hata ningeingilio ningekuja. Mimi ni mshabiki napenda burudani.
Hamna, sio hivyo. Asingejaa pale leo. Sio hivyo. Yanga lazima
Asingefanyaje?
Vingilio asingejaa.
atafute hamasa. Asingejaa.
Vingilio asingejaa.
Hamna. Hamna. Yanga ni timu kubwa.
Vingilio asingejaa. Bro, njoo kesho.
Hamna, Yanga ni timu kubwa.
Uangalie klabu bora namba 5 Afrika, uangalie klabu bora inashindania tuzo Afrika, uangalie klabu ambayo imetoa beki namba 2 Afrika kesho. Sijasema wamecheza vibaya Yanga, wamecheza vizuri, ila klabu bora inacheza kesho.
Kwa nini hamtaki bure?
Sitaki bure, na wakisema bure hatuji. Wakisema bure hatuji.
Uongo, uongo blaza.
Wakisema bure hatuji na hatuchezi.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Simba ni klabu bora, kwa nini tuje bure?
Uongo blaza, uongo.
Bure hatuji na hatuchezi.
Uongo. Uongo.
Sio kweli bosi, sio kweli.
Bure hatuchezi.
Yanga amezoea. Kwani Yanga ndo mara ya kwanza? Yanga sio mara ya kwanza.
Na Yanga.
Yanga sio mara ya kwanza bure.
Mmezoea vya bure.
Hamna.
Mmezoea vya bure.
Sio vya bure. Yanga ni timu kubwa.
Mmezoea vya bure.
Yanga ni timu kubwa.
Yanga amezoea vya bure.
Hamna.
Supu bure, kiingilio bure, na walikuwa wanataka pilau la bure.
Hamna, hamna, hamna.
It means wamezoea vya bure.
Umesikia blaza? Umesikia?
Timu klabu bora Afrika hawezi kuweka bure.
Umesikia?
Na ndio maana Simba tabaki kuwa
Umesikia?
Klabu bora hawezi kuweka bure.
Simba.
Bro, hakuna klabu yoyote kubwa Afrika na nje ya Afrika mechi zake zikawa bure. Hakuna.
Mwandishi,
Klabu bora Afrika. Klabu bora Afrika.
Na ipo wazi,
Uwanja huu wa Yanga, uwanja ni wa serikali.
Sio wa Yanga.
Mmelipa kodi tu.
Bosi kalipa.
Bosi kalipa.
Mmelipa kodi.
Alipe na Mo.
Kodi.
Mo alipe. Alipe na Mo.
Wewe umelipa.
GSM, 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 GSM. Bosi ni mkubwa. Bosi ana hela. Bosi ana hela.
Wananchi,
Kwanza wananchi sisi tunatafuta furaha.
wananchi, wananchi.
Tumekuja kutafuta furaha.
Pira minuno ndo limeanza leo. Mfumo tunaotumia kwa funga Silver Striker unaitwa RTK formula. Huo mfumo hajai mwacha mtu salama. Hili ndo pira minuno na watanuna sana.
Alafu kingine sisi tunawaambia kila siku huwa tunawaambia
Prince Dube kosa lake bado anajirudia rudia kosa lake moja. Umesikia? Dube ana kitu sasa hivi, yani kama kaishiwa nguvu miguuni. Kwa hiyo mimi ninapomshauri mwalimu, uwaga Dube amtumie kipindi cha pili. Kwa sababu sasa hivi Dube kama hatumuelewi, katoka kwa Mwamposa hatumuelewi. Kwa Mwamposa hatumuelewi Dube. Mwamposa kamharibu Dube. Kwa hiyo tunataka Dube arudi kama zamani. Yule mwalimu naye alikuwa kamharibu. Tunataka Dube arudi kama zamani.
Kiufundi
Hata Mwamposa kamharibu Dube.
hilo ni jukumu la benchi la ufundi kuona ni namna gani na mtrain mchezaji kuzidi kuimprove game hadi game.
Mwamposa Dube kamharibu. Mchezaji gani mkubwa anaenda kuombewa? Wewe ushawahi kuona wapi duniani?
Mjomba,
Hapana, sio kweli. Mwandishi.
Kipi kifanyike ni kumrekebisha. Tunaelewa?
Hilo ni
Kwanza Dube anatakiwa amfanyishe mazoezi mara hizo mbili, kwanza miguu haina nguvu. Tunaelewa? Kwa hiyo anatakiwa amfanyishe mazoezi mara hizo mbili. Na halafu kingine, Dube anachelewa kukaa kwenye nafasi. Tunanielewa? Yaani mpira mwingi, asilimia nyingi mpira unamkuta yeye. Tunanielewa? Mpira unamkuta Dube, ila sio Dube yeye kutafuta mpira. Mara nyingi anakuwa kachoka akiwa anatembea uwanjani Dube. Kwa hiyo mimi ombi langu, naomba mwalimu amfanyishe Dube mazoezi mara mbili.
Msingi Yanga wana wachezaji wenye quality sana na wamepambana, wamecheza mpira, wameonekana, wamepata matokeo. Kama uzalendo, kama shabiki nimefurahi, Azam amefuzu, Yanga amefuzu, nawaambia Singida baadaye wafuzu. Sisi inshallah kesho tunafuzu bila wasiwasi. Ndio hayo bwana.
Kwa mwenendo wa kikosi cha Young Africans tumeona amepoteza nafasi zaidi nyingi zaidi kwa mchezo huu wa leo. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa all the better kwako kama shabiki wa Simba?
Pacome Pacome. Pacome ndio chachu ya ushindi mechi ya leo. Kaonyesha kiwango, kaonyesha ujuzi, Yanga imepata matokeo. Lakini vile vile anatakiwa ongeze tu makini kwenye ushambuliaji. Dube anatakiwa zile nafasi anazotengenezewa azitumie ili waweze kupata matokeo mazuri. Wamekosa nafasi nyingi sana. Inabidi ongeze makini sana kwenye kushambulia pale. Dube anatakiwa ongeze umakini. Yanga leo anapata ushindi wa magoli mengi. Sio goli mbili wala, yani kama anapata magoli matatu au manne, ila Dube kakosa nafasi nyingi sana. Yani anatakiwa ongeze tu umakini pale mbele ili wazidi kupata matokeo. Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri.